Katibu Tawala Mkoa wa Arusha Dkt. Athumani Kihamia amefungua kikao kazi cha Mfuko wa Afya ya Jamii iliyoboreshwa iCHF kwa waratibu na maafisa TEHAMA wa iCHF wa wilaya zote za mkoa wa Arusha katika ukumbi wa mikutano wa ofisi ya mkuu wa mkoa. Dkt. Athumani Kihamia amesema kuwa lengo la kikao kazi hicho ni kuanza matumizi ya mfuko wa malipo ya serikalini ili michango ya wanachama wa mfuko wa bima ya afya ya jamii iboreshwe.
Kisha kwamba wananchi wengi zaidi wanapata matibabu kupitia hizi bima za kisasa sasa hivi zilizoboreshwa, hasa wale ambao hawako katika sekta binafsi. Maana yake wengine watakuwa katika sekta za serikali, wengi watakuwa wanatumia NHIF. Sasa hao wengine ndio mbadala wake ndio huu. Afisa wahakikishe kwamba wanaelewa kwa haraka na utekelezaji wake ili uweze kwenda kwa haraka. Lakini pamoja na mambo mengine na mikakati ambayo mtakayoiweka kwenye kikao hiki. Kwa maana nyingine, siku kama ya leo, wiki ijayo, fedha zote ambazo ziko mikononi zile zimekwenda benki. Zikamilishwe mapema ili kuanze mfumo huu uweze kuanza matumizi yake. Lengo ni kufikia azma ya serikali wananchi kupata huduma bora za afya bila kuwa na kikwazo chochote cha fedha. Ni muhimu kuhamasisha wananchi katika vijiji na mitaa yote. Watendaji wa vijiji na wakata wapewe malengo. Uandikishaji wa kaya 30 kila mwezi. Ofisi ya mkuu wa mkoa inahitaji kupata nakala ya maendelezo, yani ya utekelezaji.
Tulikuwa tunakuomba katibu tawala utusaidie kwa maana kwamba katika kiwango hiki cha 7% mpaka tufikie 25% sisi wenyewe hatuwezi, lakini kwa ushirikishwaji wa viongozi mbalimbali kuanzia ile ngazi ya chini kabisa hadi ngazi ya mkoa, tukishirikiana kwa pamoja tukaweka agenda SHF kama agenda muhimu katika vikao vyetu, nafikiri tunaweza tukafika mahali tukaweza kupandisha hiki kiwango. Ofisi ya Katibu Tawala Mkoa imewezesha malipo ya kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 216 kwenda kwenye vituo vyote vilivyotoa huduma kwa wateja wa SHF. Hii inaonyesha kabisa kwamba SHF ni chanzo muhimu cha mapato kwenye vituo vya huduma za afya na inaongeza chachu ya upatikanaji wa dawa na vifaa tiba kwenye vituo vyetu. Mnaweza mkawa mashahidi kwamba kama mtu amekata SHF ile kadi yake, wakati anapoenda kwenye kituo, akikosa dawa mara ya kwanza, akikosa dawa mara ya pili, kweli kujiuisha tena ile kadi kuwa mara ya pili inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo cha msingi hapa ni kuwahamasisha ili kuweze hela zipatikane, dawa ziwepo vituoni, na hivyo tunaweza tukaongeza kiwango cha uandikishaji.
6.8 by December, lakini hadi leo asubuhi tuko angalau 7%, lakini lengo ni kufikia asilimia angalau 25, ndivyo ambapo unaweza ukaona kweli tumefanya jambo kubwa. Lakini hata hichi kilichofanyika katibu tawala sio kidogo, kwa sababu wakati tunaanza uratibu tulichelewa kama mkoa, lakini ukiangalia kwa nafasi yetu sasa hivi tulitoka nafasi ya 23 kitaifa, kwa nyuma kweli, mpaka sasa hivi tumeweza kufika nafasi ya 12. Kuna wakati tulikuja mpaka nafasi ya 7, lakini tumerudi tena 12 kwa sababu ya changamoto ya baadhi ya kaya kuto kuupdate zile kadi zao, zinaisha muda na hawauishi. Hivyo basi ninafikiri bado tuko kwenye nafasi nzuri ya kuona namna gani tunaweza tukaendelea kuhakikisha kaya zaidi zinajiunga.